Yes bwana, mambo vipi mpenzi na mdau mfuatiliaji wa chaneli hii, it's me Teacher Sharak once again, tumekutana tena na kikubwa kilichotuleta katika video hii ni matokeo ya kidato cha pili kwa Zanzibari. Kwa hiyo kama bado hujaona matokeo haya na hujui namna gani waweza kuyaona matokeo haya ya kidato cha pili kwa upande wa Zanzibar, nipo hapa kukuelekeza jinsi ya kutazama matokeo haya. Kumbuka kwamba matokeo haya ya kidato cha pili kwa upande wa Zanzibari yametangazwa juzi tarehe 2 mwezi huu wa pili mwaka 2023. Hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii uone namna kuangalia matokeo haya. Cha kwanza kabisa, ingia katika simu janja yako kupitia kivinjari chochote, iwe ni Google Chrome, Google ya kawaida ama Google Search Engine yoyote unayopendelea wewe. Mimi hupendelea zaidi kupitia Google Chrome kwa sababu ndio njia rahisi na ya haraka. Ukishagusa katika Google Chrome itakuletea nafasi ya sehemu ya kusearch. Basi utaandika Baraza la Mitihani Zanzibar kwa Kiingereza, yani Zanzibar Examination Council. Kisha utabofya hapo. Ukishabofya katika Zanzibar Examination Council itakuja BMZ, Baraza la Mitihani Zanzibar. Basi utabofya hapo katika Baraza la Mitihani Zanzibar, kisha itakupeleka moja kwa moja katika website ya Baraza la Mitihani Zanzibar. Miongoni mwa taarifa mpya utakayokutana nayo ni hii taarifa kuhusiana na matokeo ya kidato cha pili mtihani wa taifa. Kwa hiyo utagusa hapo palipoandikwa News Event February 2, matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha pili. Ukishabofya hapo moja kwa moja itakupeleka kwenye matokeo haya na utachagua jina la shule ili uweze kuona matokeo yako. Basi itakuwa rahisi kama hivyo, utaweza kupata matokeo haya ya kidato cha pili kwa upande wa Zanzibari na utaweza kuyaona yote kama utakavyokuwa unahitaji kuyaona. Basi kama umefurahia video hii usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili tuwe pamoja zaidi katika video nyingi nzuri zijazo. It's me Teacher Sharak na kukaribisha tena katika video zinazokuja. Asante. Unaweza ukadondosha alama ya like na comment ili kutupa moyo wa kuendelea kufanya video hizi kila wakati.